Haji Sunday Manara atoa ajira mpya katika ukurasa wake wa Instagram. Wakati nikipekuapekua mtandao wa Instagram nilikutana na posti ya Haji Sunday Manara akiposti mke wake Zailisa na maandishi ambayo anayaweka katika posti hiyo ya video. Hivyo nataka nikusomee ili uweze kusikiliza ajira mpya ambazo bwana Haji Sunday Manara amezitoa. Haji Sunday Manara anasema hivi: tangazo, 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 nafasi za ajira mpya. Kwa sheria ya dini yangu, mila na desturi za watu wa pwani, utamaduni na maadili ya mwanamume wa Kiswahili, ni haramu kumfanya mkeo kijakazi au mtumwa ndani ya nyumba. Kwetu sisi Mashomvi, mke ni pambo, mke ni malkia, mke ni pozo la tabu zako, mke yake hina na piko, mke ni kujikwatua kwa ajili ya kumfurahisha mewe. Mke wa kikwetu kazi yake kubwa ni kukupa furaha na kukusaidia kutekeleza majukumu ya kifamilia. Ni makosa kwetu hata mke kwenda sokoni kuemea. Hata ile kufanya kazi ni kwa sababu ya dunia ya kisasa ya kusaidiana maisha. Lakini akiwa home hapaswi tena kuwa mtumwa. Alafu anaweka alama mshangao. Basi kwa maneno haya nawaomba wale wote ambao ni makeup artists au watengeneza kucha na vendors wengine wa majumbani, natangaza ajira nyumbani kwangu bila kusahau wapishi. Na kwenye wapishi nahitaji chief anayejua kuuchezea mchele kisawasawa, kuanzia biriani, pilau, mandi na ubwaba. Chefu mwingine ni maalum kwa madiko madiko kama roast, burger, pizza, chips, nyama choma, na chef maalum wa kutengeneza salad na mboga nyingine. Nisisahau mtengeneza juice na dessert, ila huyu wa mwisho mtamleta kutoka Philippines. Sihitaji mke wangu akaungue na moto au kuhangaika na kuni, koze si haba. Naweza kumfanya malikia kwa kumwekea wasaidizi, na yeye kazi yake ibaki kunipa furaha Bugatti, kunipikia iwe labda atake mwenyewe, tena mwisho iwe kofi yangu ya asubuhi tu. Hayo ni maneno ambayo Haji Sunday Manara ameweza kuyarusha kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na video ya mke wake Zailisa. Lakini pia nimejaribu kupitia comment zake hapa, na wa kwanza kucomment alikuwa ni mke wake mwenyewe Zailisa, ambaye ana comment yake inasoma hivi: au mume wangu, na nitakupa furaha hadi usahau kutoka hata nje ya mlango wa nyumbani. Alafu anaweka emojis fulani za mshangao mshangao hiyo. Lakini pia Haji Sunday Manara ameweza kujibu hiyo comment ya mke wake akisema kwamba kwa hiyo tutakula mawe mke wangu. Alafu kuna mwingine hapa anasema vijana hatuwezi shindana na hawa wazee, acha tu wale mademu zetu. Mwingine anasema kwamba huyu Queen anasema kwamba kiukweli tangu Zai awe na Manara anapendeza. Mwingine hapa anasema kwamba kuna sisi tunaposiwa huku tunajiview wenyewe. Na yeye anasema kwamba huko chakachaka akiona hivi roho inamuhuma, anabaki tu oho Zai, akipika wali nampa 500,000, kwani kasikia huyu ni shishifudi. Huyu sijui hapa anaposema chakachaka anamaanisha nani? Yawezekana akawa ni Dulla Makabila, amepigwa dongo pia na Doro. Lakini mwingine hapa anasema kwamba na mpishi wa keki umetusahau. Sofa hiyo ni posta ambayo bwana Haji Manara ameweza kupost, kwa hiyo wametoa ajira mpya. Sasa ningependa tu niweze kuona maoni yako kwenye comment section hapo chini tu kidogo. Je, unadhani kwamba Haji Sunday Manara aliweza kutoa ajira hizi kutokana na dongo alilopewa na Dulla Makabila kwamba mke wake hajui kupika, ama ni kwa sababu tu Haji Sunday Manara kweli hahitaji kumfanya mke wake mtumwa? Yes, asante sana, usahau kubonyeza batani nyekundu kwa ajili ya mengi zaidi.